Praise God. Praise God. Angels ready to represent our boy.
Yuko hapa aje. Head teacher wa Igunga Primary School or representative aje asalimie. Hii base yetu tuko na 3 schools, 3. Jukumu langu ni kuwakaribisha.
Sherehe hii nawasalimia hamjambo. Kazi ambayo wanafanya, unapoona wanakuja na hao watoto, it's not an.
Leaders ambao mmetoka katika kaunti.
We have the ECD policy 2017 that says transition from one level to another is free. So we are having a free exam transition. After this graduation, hatutatarajia kupata ujumbe kutoka sehemu nyingine kwamba watoto wamekalishwa kufanya interview. There is free transition, no interview. Kwa hivyo nafikiria mnajua hivyo. Wale ambao wanahusika na elimu ya national government, tungependa kuwasihi waweze kupanua the infrastructure in the primary schools kwa sababu watoto ambao tunawapatia saizi ni wengi.
Our receiving teachers together with the head teachers who are here. The director has said these children are well prepared. We are giving to you 18,600 learners. Our expectation is at the end of grade 6, we shall still have 18,600. Therefore, prepare a good learning environment so that we avoid dropouts. Research inaonyesha wanafunzi wengi wanatoka ECD wanaingia class 1. Lakini class 1 to class 2 watano wamepotea, 2 to 3 wengine 10 wamepotea. By the time they are getting to class 4, wanafunzi wengi wamesha drop out. Na si kwamba hawapo duniani. Sometimes they find the environment in the primary haiko conducive kama ile, because najua hawa walimu they come to their level, wanawazungumzia to their level. So an appeal to our teachers, please take over the children so that at the end of grade 6 we shall still graduate 18,600 learners.
Kama serikali ya Mheshimiwa Ottichilo, mnaona tunajikaza tena tunajikakamua vilivyo kuhakikisha ya kwamba tumejenga madarasa. Nataka mpitie hiyo kitabu polepole muone ambavyo tunahakikisha madarasa yetu ya shule za chekechea zinatoka. Ukiangalia kitabu utaona zile some classes were in a very bad condition. Lakini tumejikaza mwaka uliopita tumehakikisha ya kwamba tumejenga karibu madarasa 100 kwa Vihiga County yote. Si mtupigie makofi. Kwa hivyo roho yetu iko hapo kwa elimu.
Mwaka huu tunataka tena tujikakamue, tuendelee kujenga madarasa mengine. And they are not just classes. Chief officer wangu aliposimama hapa, mulisikia tukasema tumepeana vitabu, tumepeleka walimu CBC training, na tunaendelea, tunataka tena mwaka huu walimu tuende training nyingine. Sio itakuwa mzuri? Sio ni mzuri? Kwa hivyo tunajikakamua, tunataka tutafute some money, some budget, tukue able kukuwa trained kama walimu, tufanye nini? Tufunze hao watoto. Na walimu, nataka kusema I respect you a lot. Kwanza kwa hawa watoto wadogo hawa wa chekechea, I respect you. Na walimu huwa hawamzeeki. Huwa hamzeeki, sijui huwa mnakunywa maji gani. Hiyo maji mnakunywa mimi nataka. Manake mimi ule mwalimu wangu wa chekechea bado yuko. Akinipata ananisalamia na anasema, ha, Fanis, mwalimu Fanis, huzeeki, huwa hamzeeki. Mungu amewabariki, ni kwa maana mnafanya kazi nzuri.
Na nataka kushukuru sana ile kazi ambayo executive wanafanya. Sisi ndio tunapika chakula kule jikoni, wakati wanatengeneza budget yao wanaleta kule assembly. Sisi na committee tunakaa chini, alafu tunaanza kukagua na kusema hapa vile mambo itaenda. Na wakati tunamaliza pia tunarudisha budget kwa executive, alafu hao wana implement. Nataka kusema kwa hakika tumejaribu. Ukiangalia hii department imeshikiliwa na wamama. Ukiangalia CEO ni mama chipukizi, ukiangalia CEC pia ni mama chipukizi, hata Bagada mwenyewe sio kidogo. Kwa hivyo nataka kusema wamama wakiwa mahali, wamama ni watu ambao watafanya jambo na ionekane. Ukitaka kujua mama ni mama, angalia katika hii umati. Watu wengi ambao wamekuja hapa kuhudhuria masomo ya watoto yao ni wamama. Wanaume wanaweza kuhesabika tu moja moja. Na nataka kushukuru pia wale wanaume ambao wamewacha kazi zao wamekuja kushughulikia kuona watoto yao vile wanaendelea kimasomo. Lakini wamama mshikilie hapo hapo, sababu bila mama boma haiwezi kusimama. Bila mama hata masomo watoto wataenda tu namna hii, si ndio? Kwa hivyo wamama mkae ngangari mkiwa katika hizo jamii, usibanduke. Wewe ni mama, shikilia msimamo na nyorosha mambo mpaka iende nywee.
Na mimi nashukuru hawa walimu kwa ukarimu wenu, kwa sababu mnatoa mtu mbali sana. Wakifika huko grade 1 huwa nyinyi mmefanya kazi nzuri sana. Mimi nilikuwa chairman wa education na mnajua vile tulianza na nyinyi. Nilijaribu sana wakati huo, lakini matunda yakaanza kuja baadaye, wakati tulipata wakina mama ambao wanajua mambo ya walimu kama nyinyi. Kwa hivyo hata mimi ninataka nipeleke mswada kwa assembly niseme walimu wa chekechea, kwa sababu nimesikia wale wa Kisumu wanalipwa shilingi 36,000, na nyinyi nilisikia wakati walisema wamemuongeza, mkasema hey, ni kweli wamemuongeza. Hiyo si kitu. Mimi nataka nipeleke mswada, ikiwezekana mlipwe kama wale wa Kisumu.
Anayenena kwa niaba ya walimu ni wapi?
Very good, very good, very beautiful. Waziri, una imagine ulikuwa kama huyo.